Shukuru Mungu. Nilikuwa kila nikibeba mimba zinatoka, kila nikibeba mimba zinatoka. Yaani hata nyumbani kwetu.
Hujasemea uvimbe kwanza. Ulifika fikaje hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa nikianza nilikuja nikiwa naumwa. Nilikuwa karibia mwaka mzima, nilikuwa siwezi kula.
Walikuwa wanaabudu Gilgali huko kwa Lukulisha huko miaka hiyo.
Nilikuwa naabudu katika kanisa la Gilgal. Nikawa namwambia mchungaji, akawa anakuja ananiombea. Lakini mwisho wa siku mchungaji akachoka, akatuambia tafuteni na wataalamu mjaribu kuangalia. Sasa mume wangu akasema sasa wataalamu kweli, tukaanza kwenda kwa wataalamu, tukawa tunaenda hivyo hivyo, lakini wataalamu hakuna hata mtaalamu mmoja ambaye aliweza kunitibisha.
Kwenda kwa waganga, hawakuta watu wana imani mbovu.
Nikaendelea kukaa hivyo nahangaika karibia mwaka mzima.
Na wataalamu wamekula hela.
Ndiyo. Siku moja tukawa tunasikia sauti sasa huku wanaomba saa 11 wanaomba. Wakawa nasema anayeomba huyo yuko Freemason. Mimi nikamwambia mume wangu, mimi nipeleke tu. Hata kama yuko Freemason, mimi nikishapona atabaki huko huko, ila mimi nimeshapona. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mume wangu akawa muelewa. Tukaamka siku moja saa 11 tunakuja. Ila tunakuja hatupafahamu. Hata anayeomba usiku tulikuwa tumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunapata ile sauti, tunapata tu, hasa palikuwa ni mbali, tukasema hata kama ni kaduda leo lazima tufike. Twende twende, tukaacha. Tukafika kwa kweli tulikuta watu wanaomba. Sasa mimi sijui kuomba, naona tu wanapiga. Na mimi nikaanza hivyo kupiga, hata sielewi napiga nini sasa. Nikaona napiga na mimi napiga hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye baba akawa ameniombea. Kwa kweli nilipona, yani baada ya siku 3 nikawa nimepona. Nyumbani wakaniambia, yani wewe ulipoombea hivyo hilo jipu limepasuka, hautapona. Labda utafute dawa za kienyeji uwekepo.
Uzibe.
Nikasema hamna. Kama nimepona hivi hivyo bila nanili dawa, nitaendelea hivyo hivyo nitapona. Namshukuru Mungu nilipona kuanzia hicho kipindi, sijaugua jino wala sijasikia hali yote kuhusu jino. Nikaendelea hivyo hivyo, nilikuwa naye mtoto mmoja tu Kevin, alikuwa naye ameshakuwa mkubwa. Nikawa sasa nikibeba mimba zinatoka. Kila nikibeba mimba inatoka. Mama akaniambia, hata mimi nilikuwa na tatizo kama hilo, tukupeleke kwa mganga wangu katibiwe. Lakini namshukuru mume wangu alikataa, akasema hapana, tuendelee tu kuomba, kama ulipona kwenye uvimbe Mungu hawezi kushindwa. Tukakaa hivyo hivyo, nikibeba mimba zinatoka.
Aongee naye achajeko.
Unajua kuna mtu kunafika ile hali anachoka. Mwisho na kwa kweli akaanza kusema hata kwa kweli mimi nimechoka kuvumilia, labda ujaribu kuangalia sehemu nyingine. Lakini mimi sikuridhika na yale majibu yake. Nikawa ipo saa zingine nakata tamaa kabisa kuja kanisani, nasema kwa kweli Mungu naye muumba, mbona simuoni? Siku zinazidi kwenda, wengine wanakuja wanaombewa, wanatendewa, naona mbebo watoto, nabaki tu kuumia moyo. Nasema hivi mimi lini? Saa zingine nakata tamaa, nakaa nyumbani. Kwa kweli hata kupita hapa, hata nikimwona mchungaji inabidi nipite hivi ili asinione. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa kweli kilicho cha Mungu ni cha Mungu tu. Baba akaja akatabiri siku moja akasema kuna mtu nimemwona huyu amebeba mtoto wa kike, ni wa brown brown. Baba akasema pokea na iwe kwako. Sasa wengi tunapokea, wengi wanataka watoto. Nikasema na iwe kwangu. Namshukuru Mungu, yani siku ile ametamka, yani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa ajili ya Yesu. Sema amina. Ameogopa tena. Makofi kwa ajili ya jambo kama hili. Lakini haikuwa.